Sasa tunasema hizi simu bwana ni tunasema ni privacy ya mtu, na wakati mwingine of course inapaswa hivyo kisheria iende hivyo, yani hizi simu zetu lazima tuziwekee password ama nywila kwa ajili ya ku maintain zile privacy zetu ama zile taarifa zetu binafsi. Na ndio maana ikitokea wakati mwingine mtu umempa simu yako tu mtu kidogo ukaona hairejeshi, unaanza kupaparika, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vyako ambavyo pengine umeviweka haihitajiki mtu mwingine kuviona. Kwa hiyo tunasimamia hapo kwamba mwisho wa siku simu ya mtu kwa matumizi yake yeye binafsi na maisha yake. Lakini sasa mimi huwa nashangazwa sana na baadhi ya watu ambao yani mkikaa kwa mfano hivi mezani au labda mko nyumbani ama mko sehemu fulani hivi, yani yoyote ile, yani huwa najiuliza kwa nini baadhi ya watu huwa wanafunika simu zao. Simu ni ya kwako wala sikatai, matumizi ni yako wala sikatai, umeinunua kwa pesa yako, yani ni ya kwako, lakini haizuii mimi kuuliza swali ama kujiuliza. Yani nimekuwa nikijiuliza mara nyingi sana nini ambacho huwa kinatokea, kwa sababu wakati mwingine baadhi ya watu hizi simu wanaweka privacy, yani kioo kinakuwa cheusi kabisa wala huoni simu ikiwa inaita huoni. Wengine labda wanatumia zile iPod, kwa hiyo wanakuwa wanapata sign kwamba simu inaita, mwingine ana simu na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku hao wote simu yake iwe na kioo cheusi, simu yake iwe haina, yani haina access kabisa wewe kuona, yani amejidhatiti kabisa. Lakini huwa anajiuliza hivi, kwa nini mwisho wa siku huwa wakikaa mtu anafunika simu hivi? Yani anaficha nini? Yani nimeshajiuliza maswali mengi sana sipati majibu. Kwa nini mtu anafunika simu yake hivi?
Yake
Hata kama yake.
ina
Yani nini unataka yani mimi huwa najiuliza labda kuna vitu ambavyo yani
na picha picha yako tu, na picha picha yako.
kweli
Simu kwanza, umesema kwa nini mtu anafunika simu yake, ni ya nani?
ya kwake.
Kwa mfano kitaalamu, wataalamu wa saikolojia
Kwa engo ipi? Saikolojia.
wanaamini kabisa kwamba muda wa kula, muda wa maongezi, si tu uzime uitoe simu sauti na kuiweka pembeni. Inatakiwa isiwepo katika ile eneo. Sijui umenifahamu? Sasa fikiria kiwango cha kutokuwepo mpaka kiwango cha kufunika. Umenielewa? Kwa sababu huyo amefunika, lakini mimi naweza nikawa na cover ambalo linafunika kabisa hapa, sipendi ichubuke.
Ya Mungu. Sasa hiyo it's okay, inajulikana kabisa hili ni cover.
Angoje sasa, twende taratibu. Na cover ambalo napenda mimi, makava ya kufunika hapa,
Ili simu isichubuke.
sio tu isichubuke, napenda makava ya hivyo, napenda makava ya hivyo.
Na sababu zako. Aha, okay.
Na hapo napo nimefunika.
Hapo ni cover. Yani mi nafikiri hujanielewa vizuri. Yani simu si unaiona hii?
Sijakuelewa vipi sasa?
Yani unajua makava manini, yani yanaeleweka.
Yani si ndio? Sasa mimi napenda simu yangu kuifunika, napenda mimi mwenye simu yangu.
Hapo hujafuni. Yani wewe mwenyewe unapenda.
Na inaweza isiwe hata na hayo ambayo yanakufanya ujiulize maswali gani nafunika. Inaweza isiwe kabisa, ila mimi sasa kwa kuondoa tension, kwa kuondoa hizo, nafunika. Na kwa mfano mimi simu yangu huwaga ina sauti.
Kuondoa tension gani sasa?
Hizo mimi niko naongea na wewe sasa, mimi kwanza tunaongea unachati. Tunaongea simu imeita, tunaongea iache ikae hapo. Sina earphone, sina nini, na haina sauti.
Kwani hivyo hivyo ilivyo hivyo, ukiiweka pembeni tu hivi ukaendelea na maongezi yako, nini kinachobadilika?
Na hivi hivi ilivyo, nikiiweka hivi nikaendelea maongezi yangu, nini kinabadilika?
Unajua ukiinamisha hivi inaleta tafsiri nyingi sana.
Sasa hizo za kwako.
Mtu paka nyumbani anafunika simu.
Yaani ndio shida. Mimi sasa
Mtu kakaa sitting room hapo na familia yake, hawana maongezi yoyote ya maana, labda wanaangalia TV nani, mtu anafunika simu. Kamata mwizi men.
umeona?
Sema hivyo sasa. Una mapicha picha yako. Una mapicha yako. Ukiwa na mapicha inawezekana.
Yaani jamani, mimi nakwambia hivi, kuna siku paka nilimuuliza ndugu yangu, anko wangu mmoja hivi, yani ndio zake anaitwa Anko Dula.
Nani?
Yani paka nikamuuliza hivi, anko unaficha nini?
Wewe ulikuwa unatafuta nini kwenye simu yake?
Yani afu hayuko hivyo, hapo hayuko comfortable. Yani kila saa anaigeuza.
Maisha yake.
Ataongea ta, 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 unajua familia atachukua. Sasa si uweke tu hivi.
Kwa nini hivyo sasa? Yaani mimi nashindwa kuelewa.
Yani mimi
Inaitwa mobile phone. Sio simu ya mezani, sio ya kijiji, sio ya familia, ni yako.
sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Unajua labda watu waelewe jambo moja.
Mhm.
Dhambi, uovu, usaliti na vitu vyote.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unaweza uwe na simu, usiwe na simu, ukawa mnyangindo tu.
Mm. Ah.
Yaani kama wewe umeamua kuishi maisha haya ya kinyangindo, uwe na simu na kuna watu mamasta, kuna watu wana password, mpaka kwenye message watu wana password.
Mm. Message haifunguki mpaka aweke password.
Mpaka password. Insta mtu ana password, WhatsApp mtu ana password.
Mm.
Hawa wanazianika hivi.
Mm. Kwenye kupokea simu huwezi kupokea mpaka uingize password.
Na hivyo hivyo mkikaa naye kuna namna anaifanya haiti mpaka aondoke hapo mlipokaa.
Ah, wewe.
Na kindege hakipo.
Kindege hamna.
Hamna na haiti. Nyie vipi bwana, kwani kuanika simu ndio nini? Mtu akiamua kuwa mnyangindo mnyangindo tu, akiamua kuwa muungwana ni muungwana tu.
Sikiliza nikwambie hivi. Mm.
Mimi yani katika eneo ambalo sijawahi kupapalika nalo moyo ni simu.
Basi labda hawajawa mamasta vizuri wa simu yake.
Master wa nini? Unahangaika nini na simu yake?
Mimi sihangaiki nayo. Ndio maana mwanzo kama utakuwa umenifuatilia vizuri nilisema simu ni ya kwako, maisha ni ya kwako, lakini haizuii mimi kuuliza.
Mbona unang'ang'ania sikufuatilie? Na mimi sasa wewe mwenyewe una vyako vingi, wala sihangaiki na wewe binafsi, vya kwako kabisa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Umenifahamu?
Mhm.
Uende una password kwenye WhatsApp, una password kwenye message, una password kwenye Insta, na ukikaa kuna namna unaifanya, na ukikaa kuna namna unaifanya, halafu ndio unaianika hapo.
Eh. Eh. Mm. Naficha nini kote huko? Ehe. Ehe.
Unajua na wewe mwema wa kuanika. Uanikaji sio wema. Mimi nakataa. Wema unatoka ndani. Ni kama kusema samani tu.
Kisha maliza unyangindo wake wote ndo anaiweka.
Anaianika. Ni kama kusema samani. Unajua mimi naweza oh bwana umenikosea sana babu. Kwa kweli umenikosea sana.
Mm.
Bwana sishakwamba samani bwana.
Mm.
Sijui umenielewa? Hiyo sio samani.
Ndio.
Hiyo funika kombe. Samani inatakiwa imaanishe. Samani inatakiwa iwe na mguso wa nafsi.
Mm.
Inaendana na mabadiliko, inaendana na unyenyekevu. Samani ni jambo zito katika mustakabali kwa sababu samani inaunganishwa na imani, unajua.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtupio na kuna samani. Bwana naweza kwamba samani inaendelea endelea kuongea muda wote.
Mm.
Haiko hivyo. Kwa hiyo mimi siamini kwamba eti kuianika simu hivi wewe ndio mwema.
Mm.
Hapana. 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 Tumewahi kuwaona mpaka viongozi wa kiimani ambao wanatusimamaga mbele pale na wametajwa katika mambo ya hovyo. Sasa itakuwa simu kuianika hivi?
Hivi ndo mfano mkeo ndo resti babu. Yaani kila ndo maana nikaanza na mfano.
Mfano.
Kila anaporudi nyumbani, yani simu yake anaifunika. Kila anaporudi nyumbani. Muwe kwenye mazungumzo, muwe kwenye chakula, yani anaweza kaangalia dakika mbili na nini na nini, akafunika hivi. Wewe unapata tafsiri gani?
Mimi wacha mke wangu atumii makava haya.
Mm. Ndio maana nikatoa mfano wa resti.
Na mimi ndio naweza nataka nikupe kitu halisi kabisa kwamba yani sijawahi kushtushwa mimi na hayo mambo madogo madogo.
Ehe. Ndio
Mke wangu mimi hatumii makava haya. Ya kwake inafunika.
Scenario hii ambayo nimekupa.
Sasa si ndio naenda kabisa.
Kwa mfano huu ambao nimekupa, mtu anakuwa kila akirudi nyumbani anafunika simu.
Sasa wewe unatoa mfano, mimi nakwambia maisha yangu.
Mimi sitaki maisha yako, ndio maana nimetoa mfano wako wewe na resti.
Yaani katika huo mfano, ngoja subiri sasa.
Sijarudi kwenye family mke wako.
Katika huo mfano mimi nakwambia kuna vitu halisi vinavyoendelea na vijai kunishtua.
Ehe.
Sio tu kufunika simu yake, maisha yote inakava lamba la kuziba. Na sijawahi mimi kuwa na mashaka kwa sababu Kwa sababu mimi
Cover la kuziba labda anaziba simu isichubuke, simu isiharibike.
Aya, tushukulie basi anaziba hayo ambayo wewe unayo.
Sababu zinakuwa nyingi. Yapi?
Kwani wewe unayo yapi?
Mimi nauliza.
Good morning. Habari za asubuhi.